Sasa watu hawana nini? Hawana upendo, lakini wanajifanya wanapenda nani? Mungu. Yaani wewe hupendi jirani yako, lakini unajifanya unapenda nani? Mungu. Namalizia na kusoma hapa hiyo Yohana wa kwanza 4:20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Waongo wangapi? Vous voyez? Vous voyez comment jinsi gani watu wanaenda kuzimu na wako makanisani? Waongo wangapi? Uko vizuri kanisani, uweki vipodozi, unavaa vizuri, lakini ndani yako kuna chuki. Mais ça c'est quoi? Ça c'est faire une aventure. Eh, huu ni kufanya mzaha. Umejitahidi miaka yote, kila siku unaenda kanisani, lakini bado una chuki dhidi ya mtu mwingine, na unasema kwamba unapenda nani? Mungu. Na unaenda kanisa, lakini ndani yako wewe, ndani ya moyo wako kuna chuki ya miaka 10 inalala mle ndani ya moyo, chuki ya miaka 20, chuki ya miaka 5, na wewe ni Mkristo na unasema unampenda Mungu. Sasa Biblia ndio inasema kwamba mtu akisema nampenda Mungu naye anachukia ndugu yake ni mwongo. Sasa katika makanisa hivi kuko waongo wangapi? Si makanisa yote inajaa waongo. Vous voyez comment nos églises sont. Yaani tuna makanisa ambayo inajaa waongo, na kitu ambacho hatukuweka ndani ya watu ni hii upendo, kuliko kusisitiza upendo upate nafasi katika mioyo ya watu makanisani, eh. Tumesisitiza kuonyesha watu ubaya wa makanisa mengine. Et c'est ça le plus grand problème qu'on a commis. Ndio kosa kubwa tulilolifanya. Kuliko kujaza watu upendo, tumewajaza waone makosa ya makanisa mengine. Sasa ile wakati tunawajaza waone mabaya ya kanisa mengine, waone mabaya ya watumishi wengine, waone mabaya ya watu wengine, kuliko kuwajaza upendo wa Mungu, ile kuwajaza waone mabaya ikawajaza chuki. Sasa wakawa sasa na chuki kuliko kuwa na upendo na yale makanisa mengine. Sasa wakati ile chuki ilipopata nafasi, shetani naye akaingia. Sasa mnabaki mnaabudu tu, mnacheza kila siku, lakini tayari shetani ameshaingia. Kumbe tumepatia shetani mwanya bila sisi kujua. Mnaona kiasi gani tumepatia shetani mwanya katika makanisa yetu? Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Utapenda Mungu mwenyewe hujaonaka na unachukia ndugu yako mwenyewe unaona. Vous voyez maintenant. Sasa nani aliingiza hiyo chuki katika mioyo ya watu? Ni mchungaji, ni mhubiri, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume, ndiye ambaye alipandikiza chuki katika mioyo ya watu. Alipandizikaje hiyo chuki? Alipandisha namna gani? Alipandikiza hiyo chuki akihubiri watu mabaya ya makanisa mengine, mabaya ya watu wengine, akionyesha umma, akionyesha dunia kwamba huyu ni mbaya, huyu yuko makosani, sisi tuko vizuri. Sasa unaona pale, sasa wakati unaonyesha watu kwamba yule ni mbaya, mimi ni mzuri, watu lazima watachukia yule mbaya. Sasa watu wanapochukia yule mbaya, watu wanaingiwa na chuki, na wanapoingiliwa na chuki ndani yao, Roho Mtakatifu anaondoka, lakini wanabaki washika sheria. Hapana kuiba, hapana kutukanana, hapana. Na wanaishi kwa hizo sheria, wanaziheshimu, lakini tena hawana Mungu ndani yao. Yaani ukitazama vizuri kwa ndani, utakuja kuta upendo ndio jambo kubwa sana. Vous comprenez là-bas? Ukitazama vizuri kwa ndani utakuja ona hakuna kitu muhimu kama upendo. Hakuna kitu kikubwa kama upendo, hakuna Ukristo mwingine zaidi ya upendo. Sasa sisi tumefikiri kwamba tunamtumikia Mungu, kumbe tunaanza tumikia shetani bila kujua, kwa kuondoa upendo ndani ya mioyo ya watu na kulimbukiza mabaya na chuki katika mioyo ya watu. Et c'est ça le plus grand danger qu'on a fait. Ndio maana mwili wa Kristo unaumwa sana, ni mgonjwa sana. Hivyo ukiingia katika makanisa yetu mengi ya utakatifu, mengi ya utakatifu, mengi, ndani ya mioyo yao hakuna upendo. Wao wanachokijua tu ni kuona kasoro kwa mtu na kuanza kumkosoa. Hiyo tu. Wanashindwa kuona mengine yote. Wao wanaona tu kasoro tu ile yako ambao wao wanajua kasoro. Mimi nilienda watoto wangu. Da! Watu wataenda kuzimu wengi na wako makanisani. Hii inaniliza sana. Nilienda kuimoja kanisa. Oh, un certain mental. Yaani unaona kabisa hizi ni akili ile ambayo ndugu Branham anasema mapepo ya kidini, les démons religieux. Sasa tatizo ya mapepo ya kidini inakuwaga inakufanya ujione kama uko Mkristo, kumbe huna upendo wa Mungu ndani yako na mapepo. Yaani Ya kidini jinsi yalivyo, eh? Yaani yanakufanya ujione uko mtu wa kidini sana, eh? Uko kiroho sana, umeokoka sana kuliko wengine wote, wewe unajua Mungu kuliko dunia yote, kumbe wewe ndio uko chini sana kuliko wote. Sababu ni mbaya yule mtu anayetembea uchi bila kujua kama yuko uchi kuliko yule anayetembea uchi na anajua kwamba yuko uchi. Na le plus grand danger wengi tulio nao makanisani ni watu wanatembea uchi bila kujua kama wako uchi. Nous avons amené l'église de Dieu très loin, yaani tumepeleka kanisa la Mungu mbali sana, mbali sana sana sana, ambako tumeacha Mungu huku, sisi tukaenda huku. Ndo maana natumia mwanya huu kuhubiri dunia mzima na nyinyi mlio hapa, upendo wa Bwana urudi katika mioyo yetu, tupende wengine, aimons les uns les autres, tuwaheshimu, tuwapende, ijalishi madhaifu yao, ijalishi kushindwa kwao, tuwapende na tupende yale madhaifu yao, kuyasahihisha kwa upendo. Maonyo bila upendo ni vurugu. Maonyo bila upendo ni shetani. Maonyo bila upendo ni kupeleka kanisa la Mungu mbali zaidi. Na ndo kosa tulilofanya muda wa miaka 20. Tulikuwa tu haraka kuonya, haraka kukemea, kumbe ndani yetu hakuja kuwa upendo. Na ile kukosa upendo imepeleka watu wengi sana mbali, na tukageuka jiwe la kukwaza. Tupendane, aimons-nous les uns les autres. Hakuna mtu ambaye hana madhaifu, ila tupendane. Tukipendana, hata sisi hapa tutakuwa familia nzuri sana, sababu tukipendana tutavumiliana, tukipendana tutaishi pamoja kwa amani. Na hakuna neno kubwa katika Biblia, watoto wangu, ninawaambia, tofauti ya upendo. Mungu mwenyewe ni upendo. Mwisho wa Ukristo ni upendo. Mtu akikukosea, cha kwanza umpende. Mtu akikutukana, cha kwanza umpende. Mtu akikunenea mabaya, cha kwanza umpende. Usiwe na macho haraka tu kuona makosa na kukemea, lakini uwe hata pia na macho haraka kuona makosa na kuvumilia. Uwe na uwezo pia wa kuvumilia makosa ya watu wengine na kuwapenda wale watu, jalishi makosa yao. Wewe umeshapokea neno, wewe umeshaokoka tayari, wewe uko ndani, yule bado hajaokoka. Huwezi mvuta kwa Yesu na chuki, huwezi mkokota aje kwa Yesu wakati unamchukia. Aime-lui, muonyeshe kwamba unampenda, alafu muonye kwa njia ya upendo. Ukionya mtu kwa njia ya upendo, hata yale maonyo yanamsaidia. Lakini ukienda kuonya mtu kwa njia ya chuki, maonyo hayamsaidii, lakini yanampeleka mbali zaidi. Voilà un peu wapi ambapo tulikuwa tumefeli, na leo tunaondoa huko kufeli. Tunataka turudishe upendo wa Mungu katika mioyo ya watu. Watu wageuke, wazaliwe mara ya pili, wawe Wakristo bora zaidi, ambao wanajawa upendo, sio tu Wakristo washika sheria, watu wa itikadi kali kama El Shababu, lakini kumbe ndani ya mioyo yao hakuna upendo. Amen. Ndiyo tunaanza sasa maombi. Baba wa mbingu.